Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa iliyotufikia hivi punde ambayo inahusu rais wa klabu ya Simba ambaye ni Mo Dewji kutuma salamu nzito kwenda kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Rais wa klabu ya Simba na mfadhili wa klabu ya Simba ambaye ni Mo Dewji ameweza kutuma salamu nzito kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ni kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa tarehe 27 mwezi wa 4 2025. Neno la shukurani kutoka kwa rais na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambaye ni Mo Dewji kwenda kwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ni kipi ambacho amekizungumza Mo Dewji ambaye ni mfadhili wa klabu ya Simba? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Simba Sports Club na kwa moyo wa shukrani, ninapenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini unaojali michezo kama chombo cha mshikamano, ajira na matumaini kwa vijana wetu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kupitia mpango wa Goli la Mama umeweka historia kwa kuonyesha kuwa serikali yetu inasimama na wanamichezo wake bega kwa bega. Umeonyesha kuwa michezo ni sehemu ya maendeleo ya taifa letu. Sisi kama Simba Sports Club tunasema kwa dhati, asante sana Mama Samia. Tunakushukuru kwa kuchangia safari ya Simba kwenda Afrika Kusini ambako tunakwenda kucheza na Stellenbosch katika mechi muhimu ya marudiano. Mchango wako una thamani kubwa kwetu na tunakuahidi tutapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunalinda heshima hii. Ninawashukuru pia kwa dhati Wizara ya Fedha, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, imetuonyesha kuwa Simba ni ya Watanzania wote na taifa limeungana nasi. Na sasa kwa timu yetu pendwa, kwa mashabiki, safari hii ni yenu, Simba ni yenu. Endeleeni kuhamasika, kuamini na kuwa upande wetu hadi dakika ya mwisho. Tunahitaji dua zenu. Kwa wachezaji, pambaneni si kwa miguu tu, bali kwa mioyo yenu. Hii ni ndoto tunayoweza kuikamilisha pamoja na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fainali iko mbele yetu, historia iko mikononi mwetu. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.